Na kukaribisha mtazamaji katika Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Baadaye kidogo mwenzangu BMJ Muridhi atatuarifu yaliyojiri katika habari za teknolojia. Watu wasiojulikana wamevamia kituo kimoja cha hifadhi ya watoto Malindi na kumteka nyara mwanamke mmoja raia wa Italia mwenye umri wa miaka 23 anayefanya kazi ya kujitolea katika shirika moja lisilo la kiserikali linalofanya operesheni zake katika eneo hilo. Taarifa zinasema kuwa wakati wa tukio hilo wahalifu hao walifyatua risasi na kujeruhi watu watano ambao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya mjini Malindi huko Kenya. Inadaiwa kuwa watu hao walikodi vyumba kadhaa vya kulala siku mbili zilizopita kabla ya tukio hilo. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi Joseph Boinnet, sababu za kumteka mwanamke huyo Silvia Romano bado hazijajulikana. Maafisa wakuu wa polisi eneo la Pwani wanaongoza operesheni ya kumkomboa mwanamke huyo aliyetekwa nyara. Hapa mkazi wa eneo hilo anaeleza juu ya mkasa uliotokea.
Kuhusu madawa na pengine hawajui Kizungu, sasa naweza kwa translate. Sasa mimi nilipoingia pale ndani wakafunga mlango. Walipofunga mlango yote miwili, kuna milango miwili, sasa wakaifunga yote. Sasa mimi nilipokuwa yule mzungu amekaa pale, sasa mimi nami nikaenda kufuata pale pale kwenye amekaa. Sasa ukatokea mtu mmoja akauliza, ni huyu? Sasa walipokuwa wanasema ni huyu, akamweka mbao mpaka akamwangusha chini. Alipomwangusha chini sasa mimi nikauliza, mnamuuliza nini huyo mzungu? Sasa akasema tulia, tulia. Sasa kuna mmoja akamkaba koo. Sasa alipomkaba koo, mimi nami yule mzungu sasa anasema pale, Ronald help, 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 Ronald help. Sasa mimi nilipoona vile nikaamua nimsaidie pale kwenye naweza. Yule mwenye alikuwa amemkaba koo nikajaribu kumshika kidogo kumsukuma, lakini ukatokea mmoja akanipiga rungu hapa kwenye kichwa. Sasa alipokuwa ananipiga kwenye rungu kwenye kichwa, yule mzungu akasema jisaidie mwenyewe. Sasa mimi nilipokuwa nimesikia vile, na pale kwenye milango kulikuwa kumebana wale wenye wamesimama pale wao wakora. Sasa mimi nikamfuata yule ambaye alikuwa kidogo naweza kumsukuma ili nikapita. Sasa nilipofika pale nikamsukuma nikampiga push mpaka nikamtoa kule kwenye vyoo. Sasa nilipofika pale sasa mimi nikamtoa nikakimbia.